Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 1 na mstari wake moja tu wa 18. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza kwa mstari wake wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu, anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya.
Amen. Haleluya. Lakini mtakwisha kupokea nguvu. Nguvu. Haya ni maneno ya Yesu anaambia wanafunzi wake ili waende Yerusalemu, wangojee hapo wapate nguvu. Na ikaitwa Pentekoste. Pentekoste ni nini? Pentekoste ni lugha ya Kiyunani, ni siku 50. Wayahudi waliita ni siku ya mavuno. Waisraeli walisherekea sikukuu hii baada ya siku 50 za Pasaka. Na Yesu aliwaambia pale waende Yerusalemu, kulikuwa watu wengi wako hapo wanakuja kusherekea sikukuu hiyo. Na wanafunzi walikuwa katika chumba cha siri wakingojea ahadi waliokwenda kuahidiwa na Mungu au na Yesu Kristo. Wako pale wakujua ni siku gani au ni wakati gani, katika kusubiri, katika kungojea, katika hali ya umoja, ushirika, kula pamoja, wakachangia kila kitu, na Roho Mtakatifu akawashukia. Sasa Biblia yangu inasema kwamba ilikuwa saa 3 za asubuhi, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha kama jinsi Roho wa Mungu aliwajalia. Haleluya! Wakaanza kusema kwa lugha. Wayerusalemu wakashangaa, hao watu asubuhi wanaanza kuongea kwa lugha hizi, wamelewa kwa mvinyo au kitu gani? Lakini Petro asimama kwa ujasiri akasema, sisi hatujalewa kwa mvinyo, bali tumelewa kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Kama kulikuwa Wabembe, kama kulikuwa Wanyamurenge, kulikuwa watu wa kila aina, na kila mtu alisikia lugha ilisemeka mahali pale, maana lugha zote ni za nani? Ni za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu. Hebu tuseme neno la leo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie nguvu. Nguvu ni kitu gani? Nguvu ni kitu gani? Nguvu ni hali fulani kama wewe uko dhaifu. Kwa mfano, uko mgonjwa, hauwezi kufanya kazi wala kunyanyua kitu kizito, hauwezi sababu wewe ni mdhaifu, wewe ni mgonjwa. Lakini wakati una nguvu unaweza kunyanyua hata kilo 50, unaweza kunyanyua sababu una nguvu. Lakini asiyokuwa na nguvu hawezi kunyanyua kitu kama hicho. Na Yesu alijua kwamba watu hawa hawezi kuwa naona nguvu, maana Ukristo si maneno, Ukristo ni kujitoa. Na Ukristo unakutana changamoto nyingi, kuna makwazo, kuna kuumizwa, kuna manunguniko, kuna magonjwa, kuna kukatishwa tamaa. Lakini unapokuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, hii itakusababisha kusonga mbele bila kujali udhaifu wa mwili, bila kujali maneno ya watu, bila kujali jambo lote lile lile kuleta udhaifu kwa maisha yako. Wewe utafanya kazi jinsi Roho wa Mungu alivyo ndani yako anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapokea nguvu, na hizo nguvu hazikuwa nguvu za kula chakula, hazikuwa nguvu za kufanya overtime, zilikuwa nguvu za kwenda kutangaza Injili, kutangaza Injili, kwenda kushuhudia watu. Amesema mtapokea nguvu hizo na mtakwenda mahali popote kuwashuhudia watu. Kwa hiyo yoyote yule aliyeokoka amekuwa shahidi, amekuwa mwanafunzi wa Yesu, na mission ya kutumwa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi au kwa watu waliokoka, mission moja. Misheni moja ni kwenda kushuhudia watu habari njema, kwenda kuhubiri Injili. Haleluya! Kwenda kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili tugaegae, tulielie, tuseme kwa lugha, miujiza ifanyike. Ndiyo, ni sawa, lakini lengo kubwa ni kwenda kuhubiri Injili. Na kuhubiri Injili utakutana ziki, utakutana tabu, utapigwa makofi. Makofi si yale mpaka upigwe hivi, utatukanwa, watakuzingizia, lakini ile nguvu iliyokuwa ndani yako haitasababisha urudi nyuma, wewe utasonga mbele tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi tangu ulipookoka wangapi umeshuhudia? Hii Pentekoste kwa hesabu za haraka haraka, ikiwa na watu wengine ni Pentekoste hata ya 10, wengine hata 30 wanasherehekea Pentekoste. Ulibatizwa miaka mingi na unakula meza ya Bwana na unafanya huduma. Sasa wangapi umewashuhudia habari za Yesu Kristo na ukaleta katika ufalme wa Mungu? Wangapi? Haina haja unipe jibu, jibu utajibu mwenyewe. Wangapi uliwashuhudia? Nendeni Yerusalemu, mwende Yudea na sehemu zingine zote, kuwa mashahidi, kuhubiri Injili ili watu waweze kuokoka. Wangapi wewe na mimi tumehubiri kuwaleta kanisani? Kanisa ni nini? Kanisa si jengo hili. Kanisa ni yule mtu aliyekuwa amebadilika. Ni mtu kwanza alikuwa mwenye dhambi, huyo ni mwenye dhambi. Wakati amekuja sasa, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Baada ya kusikia neno la Mungu, aaminie na kubatizwa ameokoka. Hiyo ndiyo process ya kanisa. Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, umekuwa kanisa. Na unapokuwa kanisa, Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, kukaa ndani, kukupa nguvu ya kuweza kustahimili majaribu, kuweza kustahimili misukosuko ya dunia hii. Hivi ni nani anakosa misukosuko? Kwanza nina mwili, una mwili. Majukumu ya mwili yamekutoa katika mapenzi ya Mungu. Magonjwa yamekutoa katika mapenzi ya Mungu. Kutafuta maisha yamekutoa mapenzi ya Mungu. Lakini unapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mungu hajakataa usifanye kazi. Amesema asitumika asile. Ufanye kazi, lakini usimsahau Mungu. Fanya kama gisi wanafunzi waliofanya, kwenda kushuhudia watu. Na si kushuhudia kanisani, huko nje. Angalia tuko hapo wachache sana. Huko nje kuna watu wengi. Tuache hata labda wazungu hawajui Kiingereza, lakini Wakongomani wako wengi, Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda wako kibao huko nje. Wangapi walioshuhudia? Halo? Wangapi walioshuhudia kuambia jamani, je, umemjua Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yako? Unamjua vipi? Mna discuss maneno ya Mungu. Wangapi uliwafanya hivyo? Hata kazini kwako utakuwa kuambia watu tunapohubiri au tunapofundisha au tunapoomba, hatugeuzi watu. Anayegeuza watu ni Mungu peke yake. Haleluya. Sisi wajibu wetu ni kusema kile Mungu ametuambia, ni kushauri, na Mungu mwenyewe anafanya kazi. Sasa yule mtu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Yoeli sura 2 mstari wa kama wa 10 hivi au 11. Niangalie kwanza hapo. Ya Yoeli sura 2 mstari wa 28 mpaka 30. Amesema nitamwaga roho yangu juu ya wenye mwili.
Vijana wenu wa kiume na wa kike na wanawake na wanaume. Hebu tusomee hapo Yoeli. Yoeli
Sura ya 2
mstari wa 38 mpaka 28 mpaka 30.
nasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Amen. Atamimina hapo, amebagua. Halo, amebagua. Amesema amedetaye, amedetaye wanaume, vijana wenu wanaume na wanawake na wazee wenu. Vijana wataona maono, watatabiri, wazee wataota ndoto. Kwa hiyo Roho wa Mungu amemwagwa kwetu ili tufanye kazi ya Mungu, tukahubiri watu, tukaendee watu, na mtaona maishara hayo yatafanyika wakati tunapokuwa na zile nguvu za Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa wanasikitika sana wakati ule. Yesu unakwenda, tulikuwa na wewe, tujivunia wewe, unakwenda, itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Wakajiuliza uliza, kiambia hapana, mimi nakwenda kuandaa makao, nitawatumia huyo Roho. Na kweli walipopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Matendo Mitume sura 2 utasoma pale mstari wa kwanza kushuka. Waliopokea hizo nguvu walikwenda kwa ushujaa. Petro hakuogopa. Ukisoma mpaka chini pale, wakaenda kuhubiri, watu wapatao 3,000 wakaokoka, 3,000 wengine wakaponywa magonjwa. Halafu Petro ile 13, naona 14, Petro anafundisha watu habari za Kristo. Wanamuuliza Petro, tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Biblia inasema yale maneno ya Petro yaliwachoma roho. Haleluya. Yale maneno yaliwachoma moyo, maneno ya kweli, maneno ya uzima, maneno ya ufalme wa Mungu yakawachoma roho, wakasikia raha, wakasikia furaha. Wanamuuliza Petro, tufanye nini sasa? Tufanye nini? Petro anawaambia 38, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, 38. 37 anasema tufanye nini sasa Petro baada ya kuchomwa mioyo? Tufanye nini? Petro anawaambia kwamba tubuni, tubuni, muungame, mbatizwe, mpokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tubuni. Kumbe tunapokuwa na dhambi bado hatujawa kanisa. Wakati tunakuwa na hali ya kutetana, hali ya chuki, hali ya fitina, hali ya uoga, hali ya mashaka, bado Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu na hatuwezi kujazwa, hatuwezi kwenda kuenda mataifa na kuambia habari za Yesu Kristo. Bwana aturumie sana. Nijazwe, nijazwe, tujazwe, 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 tujazwe na Roho wa Bwana. Tunapojazwa na Roho wa Mungu hatutaogopa maneno ya wanadamu, hatutaogopa lote lile, hatutaogopa magonjwa, hatutaogopa udhaifu, maana Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Haleluya. Naambia story, kulikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa nimesahau, Skendo. Huyo Skendo alikuwa mtu mguu mmoja mfupi hivi, kama chechemea hivi. Huyo mtu unamkumbuka Daniel, ulimsikiaga Skendo? Ulimsikiaga? Kwa Skendo na Apollo ya. Hawa watu walitisha sana. Walikuwa na nguvu za kupigana, akifika kwako hata mke kumpa. Ulichokuwa unampa, alikuwa anapigana, alikuwa tishio kupigana. So walikuwa na nguvu za kupigana. Sasa sisi hatuko huko kwenye nguvu hizo. Sisi wa rohoni tunazo nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunazo nguvu za Roho Mtakatifu. Nyinyi vijana mnazo nguvu za Roho Mtakatifu kuwahubiri watu. Hata mimi niende kwa kijana kama Anzu, nimwambie Anzu, acha hivi, acha hivi, atamwambia mzee umeexpire, uangalia mvi mpaka mdomoni. Nenda zako wewe. Acha nivunje mifupa kwanza bwana.
Lakini Anzu akimwendea kijana mwenzake anamwambia mimi sinywi pombe, sina tatu, sinywi, silewi, si madroge, achayo, Yesu anakupenda. Kweli atamwangalia, huyu ni kijana mwenzangu, miaka tuko sawa sawa, yuko tayari kumshawishi na kuweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, mko tayari kubadilisha wamama wenzenu? Unamwambia wewe mama, acha tabia hizi, unanyesa mume wako. Kuna wamama wako hapo wamenyesa waume zao sana. Kuna wamama hamjasikia, kuna wamama wako hapa, hata mko hapo mko kwa nini wengine wanatufuata kwenye Facebook. Kuna wamama wanatesa waume zao ndani ya nyumba zao, hawasemagi wanaume. Anakuta wanaume wengi wanafanya overtime, hata kuja nyumbani mapema, akifika nyumbani shida. Lakini kanisani huyo mama anatabiri, anasema kwa lugha, kitambaa mpaka mgongoni. Usutwa, yani huyo mama amejaa usutwa, yani akitembea ni usutwa tu, simu yake imejaa usutwa. Lakini huyo mama hakosi maombi, huyo mama hakosi kumtolea Mungu, huyo mama hakosi kusema watoto wenzake, yule mtoto yule ni malaya, yule ni malaya, ushamwangalia ni malaya. Wababa nao hivyo hivyo wametesa wamama ndani ya nyumba zao, mama hakuna sauti. Hizo pesa zimeenda wapi? Pesa. Hey, baba haeleweki, hasikiliziki, hashikiki. Ana majumba 10 huko nje, pesa haikai ndani, lakini akiwa kanisani ni mwalimu mzuri, ni mhubiri mzuri. Bado haujawa kanisa, haujawa kanisa, haujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka ndani yako, cha kwanza anabadilisha maisha yako, anatoa utu wa kale. Kama ulikuwa sutwa, anakuondoa. Kama ulikuwa mlevi, anaondoa kiu cha ulevi, anaondoa hali zote, unakuwa kiumbe kipya, halafu anakupa nguvu ya kuenea kuhubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Bwana turumie sana. Leo tunajiita makanisa ya Pentekoste, makanisa ya Pentekoste, makanisa ya Pentekoste, tofauti na majina tunavyoishi na tofauti na Upentekoste. Tunajiita Pentekoste na kitabia ndani ya kanisa, chuki, fitina, wivu, magomvi, ukabila. Mara ni Pentekoste hiyo kweli? Mimi ningekuwa Mungu, mimi ningekuwa na hasira kubwa sana. Lakini ni Mungu wa neema tu. Jina Pentekoste Revival Church, uamsho. Lakini sasa ingia kwenye uamsho. Hey, uchawi umetawala humo. Wivu umetawala humo. Kuna makanisa leo kuna tu samani kikombe, samani. Niongee. Sio kuona. Leo kuna makanisa kikombe ni wangu, frere, wanasema frere ni wangu, natoka naye tu muda wote, ukiwa anachukua, twende, hapana, pasiana tu wanawake. Kwa kabiti kazuri tu kamke kangu. Kikombe na kiona ana mke wake. Lakini anasema ni Revival Church. Kwanza ni kanisa la Pentekoste. Yaani uchafu ndani ya makanisa, uchafu. Ndio maana nguvu za Mungu zimepunguka. Roho Mtakatifu hayuko kanisani tena, ameondoka. Ameondoka kanisa, wewe ni kanisa. Tabia zako zinaonyesha Roho Mtakatifu. Kweli ulipookoka ulianza vizuri na Roho Mtakatifu. Ulianza vizuri. Lakini ulipotenda dhambi bila kutubu, ametereza. Ametoroka. Amekutoroka, mbaki na karama tu. Mimi nataka kufundisha vizuri, mimi nikihubiri nahubiri vizuri, nikifanya hivi nafanya vizuri, nikiomba mapepo natoka, naombea watu wanapona uponyaji. Hivi ni karama, ni zawadi zimebaki. Zimebaki, zimetoka. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anakaa kwa watakatifu. Haleluya. Chuki ya nini kanisa? Chuki ya nini kanisa? Chuki ya nini? Wivu wa nini? Upendo hakuna tena, ni kulaumiana kikombe. Hey, mimi nimeweza kujua kikombe, kanisa ya kikombe na kikombe si Mungu. Wala mimi si Mungu. Kanisa hili ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo tushikamane pamoja kama maisha ya mkao wa utakatifu, ili Roho Mtakatifu awe ndani yako. Leo kuna watu wanasema kanisa, yule mchungaji hakufika kwangu, yule mchungaji anipendagi, mke wa mchungaji hana, si mcheshi, si mkaribishaji. Oh, sijui mwinjilisti aniangalia hivi, ile kanisa hakuna hivi. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Nguvu za Roho Mtakatifu.
Tunaposhuka ndani ya kanisa tutaona watu wengine sema basi Mungu anaangalia moyo, Mungu ananijua sana moyo. Mimi siangalie mwanadamu, sawa, ni Mungu anajua moyo. Lakini siku dunia tuone kweli kikombe kweli ni kweli ana roho wa Mungu. Kwa matendo, kwa kuongea, kwa mwendo wako, kwa hali tutashuhudia kweli. Biblia inasema hivi, ni nani ajuaye mambo ya moyo, mambo ya mwili? Ni roho mtu binafsi anajua, na nabii wa maisha ya mtu ni peke yake. Sasa nahubiri hapa, kumbe nina kirizi hapa. Nikifanya hivyo watu wanaanguka. Pastor baba na power, full power. Kumbe na kirizi, najua mwenyewe. Lakini sasa mambo ya roho atambuliwe kwa roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusimdanganyi roho. Roho ni Mungu. Na ukibisha soma Matendo ya Mitume sura 5. Palikuwa mtu mmoja Anania, alikuwa na vitu vyake na uwanja wake, ametafuta wateja umekosekana, akaenda kwa Petro akamwambia shida zake, akamwambia mimi nahitaji moja, uwanja wangu haununuliwi, nataka uniombee nipate wateja, halafu nitampa Mungu hizo mali. Walivyoomba watumishi wa Mungu, kama siku mbili uwanja ukapata mteja. Kupenda pesa ni mbaya. Hebu sema pesa. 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 Dinero, franga, mane. Kwambia no man no life. No man no life. Ni kweli kikombe. Bila Yesu hakuna maisha. Bila Yesu hakuna maisha. Bila Roho Mtakatifu hakuna maisha. Lakini mimi naweza kuishi, sina pesa, naweza kaishi. Sio amle sio wanaishi, amle sio wanaishi. Chanzo cha kuachana Mungu ni kupenda pesa. Tuzipende pesa, lakini kisiwe chanzo cha kutoa mapenzi ya Mungu. Anania alivyoona pesa zile akasema hapana, siwezi kuwapa hizi pesa, hapana. Akaficha. Kuficha akafa. Wakaenda pale kwa mke wake. Kwa nini kumdanganya Mungu? Isimeandikwa hivyo. Kwa hiyo kumdanganya Mungu. Kwa hiyo roho ni Mungu. Tuache kudanganya. Kuna watu wamejaa manaziri hapa, manaziri. Mungu nikienda huko Ulaya nitakujengea nyumba. Mungu nitakutumikia. Wengine jana tulikuwa maombi, mwishi kwa tuambia hata wengine wanatoa, wanasema mimi nitatoa roho yangu. Huyo roho Mungu akichukua roho utaishi kweli? Christina, Bwana asifiwe. Mungu akitoa roho utaishi? Mimi ni woga tu magonjwa. Mtu kama anaumwa sana, anaogopa sana. Woga magonjwa, mtu anaogopa, mtu anakuwa na wasiwasi. Oh, mimi nitatoa hivi, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Ukipona unasahau yote. Sana. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Anaposhuka kwako, anaona uko mtakatifu na atakusaidia, atakupa kiu cha kusoma neno. Leo kuna watu wanaandika, wanadanganyana. Utamwambia anakuja mhubiri, anaandika, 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 lakini hana muda wa kusoma nyumbani. Hana muda wa kusoma. Ni kaida yetu, anauza ni pesa, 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 pesa. Hana muda wa kuomba. Tutangaza jamani, tufunge, tuombe, lakini muda wa kufunga aombi. Na ndiye maana tumekuwa dhaifu wa kuomba, tumekuwa na manabii wa mitandaoni. Huo ni uvivu wa kuomba. Wewe mwenyewe una mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi maisha yake, Roho Mtakatifu amekaa ndani yake, unaweza kuomba na mbingu zikafunguka na ukapata majibu. Haleluya. Kuombewa sio vibaya, sio dhambi. Biblia inasema kwamba mzigo ukiwa mzito, ukitafuta watu wengi wakiwa mzigo utakuwa mwepesi. Lakini ni nani? Ni nani? Huyu unamtafuta mtandao, unamjua huyo mitandaoni, unamjua huyu wa Facebook, unamtambua tabia zake, unaoishi nao na wadharau, unatafuta mitandaoni. Na kuambia ndugu yangu, ni ukosefu wa Roho Mtakatifu, ni ukosefu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliyekuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni lazima apige magoti na aombe, na Mungu akamjibu sawasawa na ahadi zake. Mungu hajakuwa na deni ya mwanadamu. Tumepoteza uhusiano wetu na Mungu. Tumepoteza nguvu za Mungu. Tunakwenda kimwili tu, tuko kiroho tunaenda kimwili, na ndiyo maana hatujibiwi. Watu wanaomba. Yakobo anasema hivi, Mnaomba vibaya, mtumie vitu hivyo kwa nia mbaya, ndio mnampokei. Lakini tunapoomba kwa ajili ya manufaa ya kazi ya Mungu, tunaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunaomba ili Mungu akusaidie, nisaidie tuishi maisha takatifu, lazima Mungu apate kujibu maombi yetu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinawashukia watu waliokuwa wametakasa mioyo yao, wamejitenga na dhambi, wamejitenga na uovu, wamejitenga na utu wote mbaya. Roho Mtakatifu anashuka kutia nguvu. Roho Mtakatifu Waefeso, naona Waefeso sura 5 mstari wa 22. Kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Kuna matunda pale ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho wa Mungu hawezi kumchukia mwenzako. Hawezi kusema huyu si wa kabila yangu. Hawezi kusema huyu si wa dini langu. Hawezi kusema huyu ni mtu fulani. Maana Roho wa Mungu ametuunganisha pamoja, kuwa pamoja na lengo kujenga mwili wa Kristo, kuhimizana kwa safari hii ndefu, kwa safari hii ngumu. Haleluya, haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatusaidia Wakolosai sura 4 mstari wake wa 5 wa 6. Wakolosai.
Wakolosai sura yake ya 4 mstari wake wa 6, wa 5 hadi 6. Tunasoma katika jina la Yesu. Na inasema, enendeni kwa hekima mbele ya walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Haleluya.
Amen. Mtu aliyopokea nguvu za Mtakatifu ni mtu amejaa hekima. Ni mtu amejaa hekima. Amesema muendee kwa hekima watu waliye nje. Unajua, unaweza kuwa na maneno mazuri sana ya kushauri, lakini wakosa jinsi ya kutumia, watu wakuchukia. Hapo mimi ile kanisa watu wananichukia, hii familia yangu mimi watu, mimi sina marafiki, wanakuchukia kuongea kwako. Unakosa hekima. Ilikuwa ungeenda kwa hekima, ungeenda kwa mpangilio mzuri, ilikuwa mambo mazuri ya kujenga. Hata tunapoenda wake zetu ndani ya nyumba zetu, tunapoenda waume zetu, ni mambo mazuri sana, lakini unakosa hekima, unakosa jinsi ya kuingia, jinsi ya kuweza kumveka yule mtu. Alafu mtu anakuchukia, unaanza yeye mimi ananichukia sana. Kukosa hekima. Lakini unapokuwa na Roho wa Mungu utaenda kwa hekima kwa watu waliye nje, halafu maneno yako yatakuwa yamekolea kama nini? Munyu. Munyu ni chumvi. Chakula kisichokuwa na chumvi. Hata kikombe nampenda Mwajuma, lakini hakuna chakula, hakuna chumvi. Bana. Wengine kama hawana wokovu watatukana matusi ya ajabu. Alafu anasahau siku zote anampikia chakula kizuri. Bwana turumie sana. Mwanamke gani wewe unapika kwa ungi chumvi hivi na hivi, unapika pika tu ovyo. Hata ungekuwa viungo vya kila aina, lakini chumvi ikolea, kama ikolea hamna chumvi ni shida. Na sisi waliopokea nguvu za Roho Mtakatifu, kuna hekima ndani yetu. Maneno yetu yanakuwa na chumvi, kuambia watu na wanabadilika, wanakwenda kuokoka na kuachana hizo njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Roho Mtakatifu si kugagaa chini, sio ochwe ochwe si nini. Lengo letu ni kwenda kuhubiri Injili kwa mataifa. Utakuta hata wainjilisti kanisani hawatoki nje, ni wainjilisti wa majina tu kuhubiri kanisani. Lakini Shukuru anatoka nje sana, Shukuru. So yeye anatoka nje sana. Haleluya. Lakini utakuta makanisa mengine, ukuta mchungaji na wainjilisti wanagombana. Mchungaji kila siku kuhubiri tu, mimi anipe madhabahu. Nenda nje kahubiri watu huko, si walete. Ndio kazi ya uinjilisti. Na sio tu mpaka mshurukuru. Kila mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake ni mwinjilisti. Enendeni ulimwenguni tukahubiri Injili.
Mzomeno, unafurahi unachekacheka na mke wako huko. Tangu ulipookoka Mzomeno, nataka niongee na wewe Mzomeno, uniangalie. Tangu ulipookoka umeleta wangapi kanisani? Ulishuhudia wangapi? Ah, wewe unamsemea? Sikia upendo. Anauliza Mzomeno lakini anaenda mwili mmoja huu. Bwana Yesu aturumie sana. Tuanze kuogopa kuambia kutetea watu kanisa, kumwambia mtu fanya hivi, mtu anaogopa, mtu anakusema pastor alisema hivi naacha kanisa. Lakini hatutaacha kuambia watu. Tunawafunza, tunawalea. Haleluya. Ukimwambia fanya hivi, mtu ukimuuliza hivi, pastor amenionea sana. Hii pastor hivi na hivi. Kwa hiyo ni lazima roho yote hiyo ipokea nguvu za Roho Mtakatifu, si mwanamke, si kijana, si baba, yoyote hiyo ilipokea nguvu za Mtakatifu. Lengo lake ni kwenda tuhubiri watu huko nje, tukafundishe watu huko nje. Lakini sasa tatizo tunashindwa kuhubiri watu tabia zetu. Wewe utamhubiri mtu wakati wewe sutwa. Umwambie Madaniel. Madaniel anajua kijio chetu kukutana kile siku masimu. Nakwambia Madaniel acha usuto, okoka, Yesu anakupenda. Kwa nitakwambia hivyo kweli? Utaambia mtu aache pombe wakati mnakunywa pombe wote pamoja. Na hata watumishi wa Mungu wanashindwa kuhubiri ukweli. Hawezi kusema Mungu usharati, yeye mwenyewe ni msharati. Aimaliza Wakristo wote kanisani na usharati. Yeye mwenyewe ni mtu wa ukabila. Hawezi kuenda kumwambia mtu acha ukabila. Lakini mtu aliyebadilika, mtu aliyepokea nguvu za Mtakatifu, ameacha, amekuwa kanisa safi na yuko jukumu kuambia watu acha tabia hizo, uzinzi, acha ulevi, acha ukabila, acha kila kitu. Unasema kwa ujasiri, bado una nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Na watu wakuchukia, wachukie tu, wakiwa unawaambia kweli. Mimi nilikuwa mtu wa aibu sana. Na mnasema kuongea kwangu ile abocho nilikuwa nashindwa kuongea. Nilikuwa nashindwa kuongea, kusema mbele za watu nashindwa, natetemeka. Hata siku ya kwanza niambie eti utahubiri, nitaka kukimbia mji. Lakini mtu mmoja akanitia moyo, bana, omba tu, ukiomba atakusaidia, alafu atakupa neno. Kwa nikaenda kule Mozambiki mlimani. Mimi mwenyewe huko peke yangu kwenye mawe. Kuomba, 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 nirudi jioni. Nakumbuka neno langu la kwanza kuhubiri kanisani ilikuwa Zakayo shuka upesi. Nilivyoomba kweli nikaona neno nakuja. Na nilivyoenda kanisani nikahubiri, hapo kuita msalabani, watu wakaja nusu kanisa pale Maratani, kanisa la Free Methodist Church. Hapo nilipoanzia nikabarikiwa kuwa mwinjilisti hapo. Na yule pasta kutoka Columbus alikuja hapa, Louis Ibrahimu, alisema hayo. Ndio babangu wa kiroho alianza kunibariki kuwa mwinjilisti. Nilivyohubiri watu wakaja. Ule uoga ukatoka, uoga ukatoka, mashaka katoka. Kwa hiyo unapopokea nguvu za Mtakatifu, useme mimi sitaweza, unaweza yote. Maana Roho wa Mungu yuko ndani yako. Bado una uoga na mashaka, maana hujakubali, haujaachia nafasi Roho Mtakatifu akae ndani yako, haujaacha nafasi. Lakini ukiachia nafasi Roho Mtakatifu hautaogopa lolote, hata wakuseme kanisani. Mchungaji amesema kanisa sio la mchungaji, mimi nitaingia tu, nitafanya kazi tu. Mimi sio ni mchungaji, naangalia Kristo. Haleluya. Tuachie nguvu za Roho Mtakatifu zikae ndani yetu wale. Biblia imesema kitabu cha Warumi 8:13, ukitaka kufa tembea kwa maisha, tembea kwa mambo ya mwili. Ukipenda mambo ya mwili umekufa. Umekufa. Lakini ukipenda mambo ya rohoni utaishi. Hebu soma hapo mbio mbio. Tusome Warumi 8:13 inasema nini?
Rumi Inasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa roho mtaishi.
Ukipenda mambo ya mwili, na ndio haya uzinzi, usharati, uongo, usutwa, ukabila, hayo ni mambo ya mwili. Kuna watu wanapenda vipodozi. Kuna watu wanapenda yani yeye anatumia kazi juu ya vipodozi. Anafanya kazi juu ya kujipamba, juu ya mavazi. Yote haya ni mambo ya mwili. Ni mambo ya mwili.
Lakini ukifuata mambo ya mwili umekufa. Ukitaka kuishi mambo ya rohoni utaishi. Ukisoma pale 14 imesema wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Roho wa Mungu akikuongoza, mwili utakupeleka. Mwili utakupeleka pabaya. Maana ukifuata mambo ya mwili inakutenganisha na upendo wa Mungu, inakuweka mbali na mapenzi ya Mungu, mambo ya mwili. Lakini tukipenda mambo ya Roho, Roho akiwa ndani yetu, tutaushinda hata huu mwili, tutaushinda. Haleluya. Wanaoongozwa ni Roho ni wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Tukiongozwa na Roho wa Mungu, kanisa litapanuka, kanisa litaongezeka, kanisa hili litajaa utukufu wa Mungu tukishikamana pamoja. Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Aliyekuwa na Roho hawezi kulazimishwa kwenda kanisani, hawezi kulazimishwa kuomba, hawezi kulazimishwa kutoa, hawezi kulazimishwa kufyajia kanisani. Leo kuna Wakristo wako kanisani, tangu ni kuingia kumwambia kufyajia, hajafyajia kanisani. Kufanya kazi yote kanisani hafanyi. Na huko anasema ni Mkristo, anaongozwa na Roho. Hautoagi, haufanyi kazi kanisani, ni kuja tu unakuja, ibada ikiisha unatoka. Hakuna hata kufanya kazi yote kanisani. Kweli unaongozwa na Roho wa Mungu kweli? Halo? Kweli unaongozwa na Roho wa Mungu? Ndio. Hawanihitaji mimi ile kanisa, nifyajie ile kanisa, hawanipi huduma. Huduma gani? Hata kufyajia ni huduma. Kuna kanisa moja iko hapa Amerika, iko Lexington. Hiyo kanisa wanafanya kila baada ya mwisho wa mwezi, wa mama wana gala lao, wanatoa michele, mavitu mbalimbali vya kula weka pale. Mgeni akitoka Afrika wanamtembelea, au mtu akipata shida wanamtembelea. Wana vitu vingi kwenye gala, wana pesa nyingi na kusaidia. Hawaangalii pesa ya kanisa, wa mama. Lakini hapa kwetu inafanyika kwa ajili ya nini? Mama Kiza Ngenda. Upo mama? Haifanyi, sauti inaenda, unakoa. Pole sana. Na huku sasa tunakwenda mbinguni, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa nini? Tufanye kazi. Tushapokea nguvu za Roho Mtakatifu, tufanye kazi pasipo kuangalia mtu, pasipo kuangalia nani, tufanye kazi. Aliyokuwa na Roho wa Mungu anakwenda kwa utaratibu, anaheshimu sheria za uongozi wa kanisa. Mimi nitafanya tu, watanipeleka wapi? Waende hivyo. Hauna roho, hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima ufuate sheria za kanisa. Ufuate utaratibu wa kanisa. Kuna utaratibu. Sheria ni moja ya kimungu, lakini kuna utaratibu wa kanisa umewekwa. Ufuate utaratibu. Heshimu viongozi. Aliyekuwa na Roho wa Mungu amepondeka, amepondwa pondwa, amevunjika vunjika. Anampenda kila mtu. Anampenda. Biblia inasema kwamba ombea adui wako ili apate kuwa na siku nyingi. Hivyo wewe mwenye kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, wangapi muombea maadui zako? Maombi mangapi muombea mazuri? Au nao maombi ya laana tu. Mimi sipendi fulani ni adui wangu apate kufa. Alafu unachukua na verse imesema hivi, mwanamke, Biblia inasema kwamba mwanamke mchawi asiishi, mwanamke mchawi asiishi, yule ni adui wangu afe, afe kwa aksida. Madanieli, wewe sikia maombi? Pia sikia. Ni kweli sasa, ni kweli hivyo? Haya maombi yako kweli? Si kweli. Mwambie Mungu, kutana maadui zangu, mwana wa kisasi kutana nao, waone baraka zangu. Si nitakufa nitaishi. Haleluya. Si nitaishi nitakufa. Huyo ni mtu amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hawatakia wengine mazuri, hawatakii wengine mabaya, hapana. Ile kanisa, kuna watu wanaingia hapa naangalia, leo hakuna watu. Ile kanisa mimi nisema itaisha, ile kanisa itaisha. Ile kanisa itaisha, mimi nisemaga mimi. Haitaisha. Kwa taarifa zako, tubaki hata wawili, Roho Mungu atafanya kazi yake hapa. Haleluya. Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa kwa watakatifu na zinatusaidia kuhubiri Injili.
Kuwaleta watu kwa Yesu. Twende mataifa, tutoke tukahubiri. Juma, si unajua Kiingereza wewe? Unajua Kiingereza?
Hapana.
Haujui? Waambie tu Jesus love you. Tutoke tukahubiri injili huko. Twende. Wamama twende, baba twende. Tusibweteke tu, tufanye kazi ya Mungu. Na kuna thawabu unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kuna thawabu kubwa. Kuna thawabu kubwa. Kanisa kama halina nguvu linakuwa kavu. Kama halina nguvu ya Roho Mtakatifu linakuwa kavu. Linakosa upendo, linakosa umoja, linakosa mshikamano kama halina nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kanisa lenye kuwa na nguvu, shida ya mmoja ni yao. Wanaombeana, wanapofuata utaratibu wa kanisa, wanakuwa pamoja, wanakuwa na nia moja. Hakuna mawazo mawili, ni mawazo mamoja tu, ni nia moja. Kwa hiyo wapendwa, tusimkasirishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asitoroki kwetu. Anapotoroka, tunapotenda dhambi yote anatoroka. Tuachane na dhambi, tujitenge na dhambi. Ndio maana Petro anawaambia mmechomwa, tufanye nini? Tumechomwa na maneno yako, tufanye nini? Petro anawaambia kwamba tubuni, ungameni ili mbatizwe, mpokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Pasipo kutubu utaimba, utapiga vyombo, utafundisha, utahubiri, utafanya nini, lakini hakuna faida utaipata. Hakuna faida, kufurahisha wanadamu tu. Unafurahisha wanadamu. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu wa maisha yetu ili tufanye kazi hii. Atuwezesha kwenda kuhubiri kwa mataifa yote. Kesia, unasikia? Uende ukahubiri watu huko. Sisi waliookoka hatuwezi kuchangamana na watu wasiokoka. Tuwaambie habari njema, na kama wataki basi nuru na giza vichangamani. Haichangamani. Sisi waliookoka ni nuru. Tujitenge na ubaya wa kila aina. Hata ukisikia mwenzako anamsema Shukuru vibaya, wewe unaokuwa na nguvu tetea Shukuru. Na sasa njoo kwa Shukuru, mwambie Shukuru, tumesikia sehemu moja hivi na hivi, kweli mambo uliyasema? Sijasema hayo. Lakini sisi waliookoka tunaponda, sisi tunapondana. Shukuru ndio hivyo, Shukuru ajivunaga sana Shukuru. Shukuru hajaokoka Shukuru. Unamponda kwa mataifa. Yule mtu kule ataokoka yule mtu. Unamponda mtu aliokoka, Mkristo mwenzako, muumini mwenzako, unamponda huko nje. Halafu yule mtu hataokoka anakuambia, angalia Wakristo wa leo. Wamesema Shukuru hapa. Mimi siwezi kwenda kanisa, siwezi kwenda. Kwa tunapunguza nguvu ya Mungu. Tunapunguza nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Tunapunguza Ukristo. Kila leo watu wanarudi nyuma kwa ajili ya sisi waliookoka. Tusimame. Naomba mwenye kujua ule wimbo unaimba Uje Roho utende kazi, uje Roho utende kazi pamoja na kanisa nzima. Tuimbe wimbo huo.
Uje Roho utende kazi, uje Roho utende kazi
pamoja na kanisa nzima.
Uje Bwana,
Uje Roho utende kazi, uje Roho utende kazi pamoja na kanisa nzima.
Uje Bwana,
Uje